Maisha yake. Wewe ulishika maisha yake, toka kwa jina la Yesu. Kila kitu ulichoweka ndani mwake, kila ambacho umeweka kwa damu ya Yesu, naachilia damu ya Yesu kwenye tumbo, kwenye koo, damu ya Yesu kwenye tumbo, kila ambacho shetani amekiweka kule kwa siri, kauzeni kwa jina la Yesu. Simama, simamisha. Thank you Lord. Kwa jina la Yesu. Naamuru uende deliver. Unafanya nini kwenye maisha yake? Unafanya nini kwa maisha yake? Unafanya nini kwa maisha yake?
Ni mke wangu. Ni mke wangu.
Ni mke wako?
Eh,
Ah, okay. Wewe umezuia nini kwenye maisha yake?
amenizalia watoto watatu, nataka wakuze.
Hao watoto amekuzalia wapi?
Tulikubaliana.
Ah, kwenye ulimwengu wa roho au ulimwengu wa mwili?
Tulikubaliana bwana. Na kwanza wewe ni nani?
Kwa jina la Yesu Kristo. Haya, sema hao watoto mmekubaliana nini? Mmekubalianaje? Mlikubaliana nini?
Mm-mm.
Mlikubaliana nini?
Mm-mm.
Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Fire! Mlikubaliana nini? Mlikubaliana nini? Mlikubaliana nini?
Ah, ah.
Mlikubaliana nini? Mlikubaliana nini?
Ananikuzia watoto wangu.
Hakukuzia watoto wako. Hao watoto wako wapi?
Eh. Aliwazaa kipindi niko shule.
Aliwazaa kipindi yuko shule.
Eh.
Sasa hivi wanaishi wapi?
Mimi kwangu ninaelimu
Wewe ni kwako?
Kigamboni.
Kwako Kigamboni.
Mm.
Aha, kwa hiyo hao watoto wanao katika mwili au katika roho?
Katika
Katika mwili au katika roho?
roho.
Katika roho. Aha, mmefanikiwaje kuharibu maisha yake kwa ajili hiyo? Maisha yake ya elimu mmeharibuje?
I don't know.
Maisha yake ya elimu mmeharibuje?
I hate you. I hate you.
You hate me.
I hate you so much.
You hate me. Unanijua?
Nakufahamu.
Unanifahamu? Ulinifahamia wapi?
Nilikuwa Chalinze.
Uliniona Chalinze? Uliniona kwa namna gani? Kwa njia ipi?
Walikuwa wamemzingira sana.
Nilikuwa namzingira huyu.
Eh,
Okay. Kwa nini unanichukia?
unatugombanisha.
Nawagombanisha.
Eh,
Nawagombanisha wewe na nani? Na huyu.
ndoa yetu inakuwa haina maelewano.
Ndoa yenu inakuwa haina maelewano. Aha, nilianza kuwagombanisha kwa njia gani?
Ukianza kuombaomba,
Nikianza kuombaomba. Huyu anachukua maombi, amepataje kusikia maombi yangu huko?
tulifanya tamasha
Ah, nifanya tamasha. Tamasha la vijana.
la maombi kwa pamoja.
Ah, la maombi wa pamoja. Ndio hapo mkaniona.
Eh,
Ndio mkawatenganisha. Aha. Sasa kwenye maisha yake huku kwenye mwili mmeharibuje mahusiano yake?
tumemharibia masomo yake, angekuwa anatakiwa kuwa daktari sasa hivi.
Kwa hiyo mmemharibia.
Eh,
Kwa hiyo mmefanya akafeli.
aliugua sana miaka akashindwa kuendelea masomo.
Akashindwa kuendelea masomo. Na nini tena mmeharibu kwenye maisha yake?
Tulitaka tumfunge kizazi ila sana tumeshindwa.
Mmeshindwa. Na kwenye kuhusu ndoa mko mmepanga nini?
Wachumba wanakuja tunawarudisha.
Mnarudisha. Aha. Sasa wewe roho uliyekaa ndani mwake, kwa jina la Yesu leo unaondoka. Unaondoka.
Siondoke. Nitabaki hapa hapa mpaka atakapomaliza mkataba wangu mimi na yeye.
Utabaki hapa hapa. Mkataba wako na yeye ukoje? Ukoje huo mkataba wenu?
Anikuzia watoto, asiponikuzia namuoa.
Azuru na muua. Sasa na uvunja ule mkataba kwa damu ya Yesu. Damu ya Yesu. Vunja ule mkataba kwa damu ya Yesu. Haya, na wewe nakuamuru toka, huna uhadhari katika mwili huu.
Naondoka.
Toka kwa damu ya Yesu. Usirudi tena hapa. Go the name of Jesus. Asante Yesu. Uachilie na ukapate kwenda kuweka huru kwa kweli. Amen. Amen. Simama.
Mimi niliishia form 2, nilikuwa naumwa miaka 5. Kwa hiyo sikuweza kuendelea tena.
Wewe ukaishia form 2.
Sasa hivi unafanya nini?
Sasa hivi niko nyumbani.
Hakuna kisichowezekana kwa Mungu. Shetani anaweza, ni ile nimesema miaka 1000 ama siku moja. Anaweza kutesa miaka mingi lakini iko siku moja. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo siku kwako ni leo. Mtii Mungu, tembea na Bwana.
Nimechoka, nimekuja kupumzika.
Usiogope, sawa? Mtii Mungu, endelea kumshushia Bwana. Yesu amekufungua. The name of Jesus. Thank you Jesus. Thank you Lord. Mwacheni sasa kupumzika.